Siku ya leo ya Jumapili ya leo imekuwa ya ajabu na kipekee sana kwangu. Nimeweza kupata neema ya kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kweli katika ubatizo huu wa leo nime experience kitu cha tofauti kabisa na ambacho nimewahi kuexperience katika siku zangu zote za maisha ambazo niliwahi kuwa nazo. Na nilikuwa nimekuja, nilikuwa nina uhitaji mkubwa wa mambo mengi ambao nilikuwa namhitaji Mungu. Lakini wakati mwalimu akiwa anafundisha kuhusu swala la ubatizo, na nikawa nimeunganisha na doti ya mafundisho mengine ambayo mwalimu amewahi kuwafundisha, nikajigundua kwamba sina Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nina uhitaji mkubwa wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kikubwa na kikubwa sana pale gia ya maombi ikabadilika pale pale kwamba Bwana, nashaukia kubatizwa, na baada ya kubatizwa nahitaji nijazwe Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa, na nikitoka hapo maisha yangu yabadilike, nisiwe tena Medad ule wa zamani, bali niwe Medad mpya ambaye amekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Kwa kweli nime experience ujazo wa Roho Mtakatifu, nime experience mguso usio wa kawaida ambao nadhani, ninaamini na nina uhakika moto uliowaka ndani yangu ni mkubwa sana na utaenda kuleta mapinduzi makubwa sana huko niendako. Mungu aibariki kazi na huduma na ainue ili izidi kukua viwango na viwango zaidi. Amina.